Watu wengi sana tunaenda makanisani na misikitini sio kwa sababu tunampenda Mungu, ni kwa sababu tuna matatizo ya kisaikolojia ambayo kwenye mfumo hayana majawabu. Mtu anajisikia vizuri kuambiwa atapata fedha kwa njia rahisi.
Yes.
Anasikia kuwa ni tajiri tayari kwa wakati unapomwambia, anakufuata.
Ndio.
Na nielewa kwa sababu wengi ni kwa sababu ya ulemavu wa maeneo ya saikolojia, kwa sababu ya mifumo yetu ya kuishi. Kwa hiyo tunajikuta tunataka kutengeneza kuwa kurelax na kujisikia vizuri kwa kuambiwa vitu tunavyohitaji kusikia. Kwa kuna mambo ambayo jamii inatakiwa kuyabeba. Kama tutayaacha hatutafika. Tutakuwa na watu, kwa mfano, tutakuwa na watu wana jinsia ya kiume wana huruka ya kike. Darasa la shule halitatoa majawabu. Ni namna mnavyowakuza kwenye familia yenu, kwa sababu malezi sio familia tu, malezi mpaka taifa linalea. Na nielewa, yani malezi sio kwamba ni swala la mtu na familia, baba mama, taifa linalea. Ndio maana wanaweka polisi. Ndio maana wanaweka mitaala ya shule, ni kutengeneza watu, ni kulea. Kwa kama taifa hatuoni tunataka watu wa aina gani miaka 40 50 ijayo, ni kwamba mtandao na utandawazi na teknolojia itatulelea watoto, itatutengenezea watu. Matokeo yake ndio tunaanza kurekebisha kasoro ambazo hazirekebishiki kwa sababu ziko kwenye personality za watu. Kwa hiyo kutengeneza wanasaikolojia ni muhimu, na sio muhimu tu, ni lazima. Kama tunataka tuende na watu tunaotaka wawe kama tunavyotaka. Una familia yako, unataka uwe na watu kama unavyotaka, huwezi kuepuka saikolojia.
Nikianzia hapo katika hicho unachosema kwamba ni lazima tuwe na wanasaikolojia, tutengeneze wanasaikolojia na hatuwezi kukwepa. Alafu katika kile ambacho umezungumza kwamba huyu mwanasaikolojia na yeye pia hii ni taaluma ambayo anaipata katika chuo mpaka anakuja kuwa mwanasaikolojia.
Ndio.
Sasa huyu yeye anapofundisha ama anapotoa maelekezo ya kisaikolojia, yeye anatibu nafsi, anatibu roho ama anatibu akili?
Ni vizuri. Unajua tunapokwenda shule, yani maana ya elimu ni uwezo wa kujiconnect kwenye ulimwengu, si nisemeje, wa dhahania, yani abstract.
Naam.
Kule kuna majawabu ya kila tatizo. Watu wanaoenda shule kazi yao ni kuconnect huko, walete majawabu kwenye jamii ambayo yatasaidia jamii. Kwa hiyo wewe umejifunza psychology, saidia jamii. Na sio lazima wawe kama wewe, lakini yale mambo ya msingi waweze kuyaishi kwa manufaa ya jamii yote kwa ujumla wake. Kwa hiyo unapolisha masuala ya saikolojia ni maeneo yote yanayohusu mwanadamu yote. Kwa mfano, ukijua tabia ya ulaji inaleta afya kwenye mwili wako. Inawezekana daktari asikwambie, atakwambia umuhimu wa kula embe, lakini tabia ni saikolojia inaingia hapo. Tabia ya wewe kutumia taaluma yako. Kuna mambo mawili, kuna taaluma na kuna uwezo wa kuitumia. Uwezo wa kuitumia taaluma umelala kwenye saikolojia. Taaluma utaipata kwenye taasisi ya elimu, lakini uwezo wa kuitumia saikolojia iko hapo. Na nielewa? Yaani mtu ana taaluma lakini aitumieje kwa manufaa ya jamii, inaingia hapo psychology.
Kwa namna gani tufafanue zaidi?
Yaani kuwa wewe na taaluma sio issue, uko hapo unatangaza, lakini namna ya utangazaji wako na namna gani utainufaisha jamii inategemea na msukumo ulionao na upendo ulionao. Kwa mfano, inawezekana Rita amenipigia, nilikuwa na kazi zangu, lakini kwa sababu na passion nataka kuelimisha watu wajifunze, waishi vizuri, nimeacha kazi zangu.
Mhm.
Sina nielewa, ni kwa sababu ya ule msukumo wa saikolojia, sio taaluma.
Oh yeah.
Na nielewa?
Naam.
Yeah.
Na ili watu watumie taaluma zao vizuri, lazima saikolojia ikae nyuma yao. Bila hivyo utakuwa na wasomi wasio na manufaa. Yaani utakuwa na wasomi wasio waelewa. Kwa lugha fupi tu, psychology inamfanya mtu awe muelewa.
Mm.
Taaluma inamfanya mtu awe msomi. Kwa hiyo ukiwa na mtu msomi muelewa, umemake it. Umefanikisha jamii.
Oh yeah.
Kuliko kuwa na msomi.
Tuna wasomi wasio waelewa kwa sababu wamekosa maeneo ya saikolojia. Wamebeba taaluma peke yake ambazo zimewafanya wasomi. Ukiongeza hapo psychology, unamfanya mtu kuwa muelewa. Maana yuko kwenye matumizi mazuri ya hiyo taaluma yake. Na ndicho kinachokosa Afrika.
Mm.
Kuwa na wasomi sio issue. Sipambani na wasomi ni bali hata mimi ninaweza kuitwa msomi lakini sio issue. Lakini wa aina gani? Ingiza hapo saikolojia. Ndio maana ni muhimu sasa kuanza kutengeneza jamii inayofumbwa, inayotengenezwa, inayofundwa mnasema.
Yes.
Mm.
Inayotengenezwa vizuri. Mtoto yuko darasa la pili lakini ana uwezo, ana courage ya kusimama na kuhoji.
Oh yeah.
Mtoto yuko darasa la 4 ana courage ya kusimama na kuhoji. Ni binti, haogopi kutongozwa. Anamkazia mtu jicho.
Ili apate ukweli. Hivi sio vitu vya masomo, ni vitu vya kulelewa, unakuzwa hivyo. Nina mtoto wangu ana miaka 3. Nenda akamtembelee uone. Haogopi.
Wow.
Kama haniogopi mimi baba yake, atamuogopa mwanaume mwingine wapi? Na kama ni mtoto wa kike, hiyo tayari imemsaidia kwenye kuchuja watu wabaya. Atakuwa likely kupata mtu mzuri zaidi kwa sababu ya courage na msimamo na focus anayokuwa nayo.
Kwa hiyo katika hicho unachokisema unataka kutuaminisha wale wote wenye taaluma ya saikolojia hawawezi kukutana na vitu vibaya, lakini pia wanaweza kuyabeba mambo na kuyachambua ili wasije wakajikuta wako sehemu mbaya.
Wenye saikolojia ndio wanakutana na vitu vibaya zaidi. Kwa sababu ubaya wa kitu unategemea uelewa wako.
Wanavibebaje?
Ndio maana kibaya kwako sio kibaya kwa yule.
Naam.
Kwa hiyo ubaya wa kitu unategemea ufahamu wa mtu. Yaani wao wanaojua mambo haya ndio wanaopambana na mabaya zaidi. Ila wana uwezo wa kukabiliana naye. Yaani hiyo saikolojia ninayokuambia ni uwezo wa wewe kukabiliana. Kwa mfano stress, changamoto ambazo kama hivi alikuwa anasema dada hapa zinaua watu.